Wangu, hiki ni nini?
Huyu fundi wa umeme alikuja kutengeneza umeme.
Oya, sikiliza babu, siongee na wewe. Mke wangu, nauliza kwa mara nyingine, huyu ni nani? Naongea na wewe.
Fundi umeme.
Fundi umeme. Fundi umeme ndio mnapanda hadi kitandani? Umeme unaenda kutengenezwa kitandani? Yaani mke wangu unaingiza mwanaume kwenye kitanda ambacho nalala mimi na wewe? Hebu nikuulize. Kitanda cha watoto umepeleka wapi? Mpaka unawalaza watoto chini, tena kwenye simenti.
Nisamee mume wangu. Niliuza kitanda nikalipa vikoba nilikuwa nadaiwa.
Hebu mke wangu nikuulize swali. Hivi huyu ndo mmoja kati ya baba watoto wako?
Hapana,
Da! Kweli wewe mwanamke una pepo la ngono. Hivi hawa watoto ni wa nani?
ni wa kwangu.
Yaani unawalaza watoto kwenye simenti kwa sababu ya utamu wa siku moja. Kwa nini basi hawa watoto usingewachukua ukaweka juu ya kitanda? Ila umethamini penzi la siku moja ukawalaza watoto chini ya simenti.
Nisamee mume wangu.
Mimi nilikuonea huruma baada ya yeye kuniambia kwamba umezaa watoto na baba tofauti tofauti, hivyo amekutelekeza wote. Mimi nikaamua kuishi na wewe. Mwisho wa siku leo unanilipa haya. Hivi unajitambua kweli wewe mwanamke? Yaani hata watoto wako uwaonee huruma.
Nisamee mume wangu. Sitorudia tena.
Sasa sikiliza, mimi sitaki kujua mlitoleana wapi mpaka leo mko hapa, kwa sababu mimi huwa nikisafiri mara zote, inawezekana ndo tabia yako hii. Mimi najua nimeacha mke wangu nyumbani, yuko na watoto vizuri, kumbe wewe unavusha wanaume tena ndani. Umenikosea sana mke wangu. Haya, chukua bwana wako na watoto wako mtoke nyumbani kwangu.
Naomba unisamee mume wangu. Ni tamaa tu za kimwili ndo zimenipelekea mimi nikafanya haya yote. Unadhani nitawapeleka wapi hawa watoto? Wewe ndo msaada wangu pekee. Sina pa kwenda na.